Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Damu ya Yesu ni damu takatifu, ni damu ya thamani yenye kutuliza mioyo yetu, twapaswa kuiheshimu. Damu ya Yesu ni damu takatifu, ni damu ya thamani yenye kutuliza mioyo yetu, twapaswa kuiheshimu. Damu ya Yesu inatukinga na majanga yote yatusibuyo. Damu ya Yesu ni damu takatifu, ni damu ya thamani yenye kutuliza mioyo yetu, twapaswa kuiheshimu.
Damu ya Yesu ndiyo tafakari ambayo ameanza nayo, tafakari ambayo ni utunzi wa marehemu Sarwat. Imetubariki na amini ya kwamba pia imekuburudisha pale ulipo, wakitukumbusha ya kwamba damu ya Kristo, damu ya thamani, inatuliza mioyo yetu. Karibu msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, hasa kipindi cha Mungurumo wa Sifa, nawe mtazamaji unayetufuatilia kupitia channel yetu ya YouTube kwa jina la Mwangaza Digital. Leo ni Jumatano nyingine, tumepata nafasi na kibali kufika hapa katika seminari ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlin Miuji, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Na nyuma yangu hapa tunaye mlezi wa seminari hii ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlin, lakini pia tunao mafrateri saba. Si rahisi mimi kuwataja wote kwa majina, basi kwa namna hiyo nikukaribishe sana, tuungane sote na Padre Benjamin Mwinuka ambaye ni mlezi wa seminari hii ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlin Miuji. Atakwenda kutujuza ni mafrateri gani ambao tuko nao hapa, majina yao ni kina nani. Nikukaribishe sana, leo tuna mengi na nikusihi ungane nasi tukiwa tunafunga mwezi wa saba, mwezi wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa niaba ya wote watakaosikika na watakaowaona kupitia channel yetu ya Mwangaza Digital kunako YouTube, mimi ni Rose mwana wa James Mjukuu akipeleka nyuma ya kamera Nemes Victor Michael, bila kumsahau Derrick Chomi. Karibu tuwe sote kwa mara nyingine tena, si mbaya ukiniita dada wa upendo. Karibu tuungane sote. Baba, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa niaba ya wote tumsifu Yesu Kristo tena. Ni furaha yangu na watazamaji wetu leo kuunganika nanyi. Ninaamini ya kwamba tuna mengi ya kusikia, na nimpe tu dokezo mtazamaji wetu, tutakwenda kuzungumza juu ya matoleo saba. Na ninaamini ya kwamba mtazamaji na msikilizaji kuna mengi atakwenda kuyasikia, hasa tunapofunga mwezi huu wa saba, katika maadhimisho mbalimbali ya mwezi wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo. Niwakaribishe sana, tuungane kwa kipindi cha siku ya leo. Karibuni.
Asante. Asante sana dada Rosi kwa kufika kwanza katika seminari yetu, na ni mwendelezo. Tulikuwa pamoja kipindi kilichopita, na leo basi, kwa sababu kipindi kilichopita nilikwambia mimi ni mlezi. Sasa kama nilisema ni mlezi, basi leo nimeona nije na walelewa wenyewe waone, na hata pengine mpenzi msikilizaji aweze kuwasikia hao walelewa. Na leo nipo na mafrateli 7, na katika jumla yao hapo mafrateli 14. Hawa ni sehemu tu ya mafrateli. Kwa hiyo ni mafrateli 7 ambao tutakwenda kushirikishana pamoja katika tafakari tutakayoifanya leo. Na leo tutakwenda kutafakari juu ya tasawufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, lakini tukijikita kuangalia matoleo 7. Na mafrateli ambao ninao leo katika kipindi hiki, basi tupo na Frateli Bruno, tupo na Frateli Patrick, Frateli Liza, lakini pia nipo na Frateli Kenny pamoja na Frateli Franki, Frateli Mwandiga na Frateli Simon. Hawa ndio mafrateli ambao tutashirikiana pamoja kutafakari haya matoleo 7. Basi nianze kwa kutoa nini maana ya haya matoleo 7. Tunaposema matoleo 7 katika tasawufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, tunataka kuzungumzia matukio 7 ambayo Bwana wetu Yesu Kristo Alimwaga damu yake katika safari ya ukombozi wa mwanadamu. Na haya matoleo saba tungeweza kuyafananisha na tunapofanya tafakari ya vituo 14 vya njia ya msalaba, lakini pia yanaweza kufananishwa na tunapotafakari matendo ya uchungu pale tunaposali rozari. Lakini pia katika tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo tunayo tasbihi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, na yenyewe inatoa tafakari ya haya mafumbo saba, na hayo mafumbo saba ndio tungeweza kusema ni matoleo saba, ikijaribu kuelezea matukio ambayo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kutoa damu yake, kumwaga damu yake katika safari ya ukombozi. Kumbe kwa ufupi tungeweza kusema matoleo saba ni muhutasari wa safari ya ukombozi wa mwanadamu na namna ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo aliweza kumwaga damu yake. Basi tuanze moja kwa moja kutafakari juu ya matoleo haya, tukianza kuangalia toleo la kwanza mpaka la saba, na nitaanza na Frateli Bruno. Karibu Frateli.
Asante sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Toleo la kwanza ni Yesu Kristo alimwaga damu alipotahiriwa. Kristo alimwaga damu alipotahiriwa. Injili ya Luka sura ya 2 aya 21 inatuweka wazi. Siku 8 baadaye, wakati wa kumtahiri mtoto Yesu ulifika. Wakampa jina Yesu, jina ambalo alikuwa amepewa na malaika kabla hajachukuliwa mimba. Yesu Kristo hakuja kutengua sheria za Agano la Kale na sheria za Wayahudi, bali alionyesha utii mkubwa kwake. Kwa njia hii Yesu alipokelewa kuwa mtu wa taifa la Israeli. Hii tunaiona wazi hata sisi leo, ili kuingia katika Ukristo au katika kupokelewa katika kanisa ni kupitia ibada ya ubatizo. Ukirejea waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai sura ya 2 aya 9 hadi aya 12. Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili, nanyi mnatimilika katika yeye aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka yote. Katika yeye mnatahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo, mkazikwa pamoja naye katika ubatizo, na katika huo mkafufuliwa pamoja naye kwa kuziamini nguvu za Mungu aliyemfufua katika wafu. Katika mila na desturi za Kiafrika, mfano hapa kwetu Tanzania na nchi nyingine za Afrika, tohara au kutahiriwa katika makabila huleta zaidi kumpokea rasmi muhusika katika rika la watu wazima. Katika kabila la Kimasai, mfano huu unaonekana wazi katika taifa letu la Tanzania. Mara nyingi hufanyika kila baada ya miaka 7 kupita, yaani baada ya miaka 7 ile tohara ya mwisho kufanyika, wanapitisha tena miaka 7 mingine ile tohara nyingine iweze kufanyika. Kwa sisi Wakristo, tohara yetu ni sakramenti ya ubatizo, kama tunavyoona Paulo anavyotualika katika waraka kwa Wakolosai, ambapo tunafanywa kuwa wana wa Mungu na wana wa kanisa. Katika ubatizo hii tunavuliwa utu wetu wa kale na kuvaa utu mpya katika Kristo. Tunakufa kuhusu dhambi na tunafufuka naye katika uzima mpya. Yaani tunaoshwa dhambi zetu kwa maji ya ubatizo na kuyaanza maisha ya neema katika Kristo mwenyewe. Tuache mambo yale yote yasiyompendeza Mungu na tunaanza kuishi katika Kristo tukiwa viumbe vipya. Kwa hivyo tuna faraja kubwa sana katika damu ya Kristo iliyomwagika katika kutahiriwa kwake na katika msalaba. Na kupitia damu hii inatufuta laana zote za kutengwa, nasi tunahesabiwa wapya katika damu hiyo ambayo inasafisha, inatakasa na kutufanya kuwa wapya. Yaani tunazaliwa katika Kristo na kuitwa wana wa Mungu. Tunafunguliwa kutoka katika wokovu, kumwabudu, kumtumikia Mungu kwa furaha. Ndugu zangu wapendwa, wasikilizaji na watazamaji, leo tunaalikwa kwa damu ya Kristo mwenyewe tudumu katika ufasi wetu ambao Kristo katuitia sisi sote kwa kutahiriwa, sio tena kwa kutahiriwa wala kufanyiwa tohara kama Wayahudi walivyokuwa wanafanya, bali ni kwa ubatizo tunaitwa kuwa kama Kristo mwenyewe katika utume wa kukombolewa mwanadamu kimwili na kiroho pia. Damu yake azizi tangu akiwa mdogo, wakati alipotahiriwa hadi alipokufa msalabani, kama vile tohara inavyoacha alama ya kudumu katika mwili, basi imani yetu nasi iache alama ya kudumu itakayodumu daima katika maisha yetu yote ya kiimani, yaani kufanya yaliyo mema zaidi kwa watu na kwa Mungu pia. Itukuzwe damu ya Kristo.
Asante sana Frateli Bruno kwa kutuelezea toleo la kwanza juu ya kutahiriwa, na sasa namkaribisha Frateli Patrick atuelezee toleo la pili. Karibu Frateli.
Katika toleo la pili tunatafakari damu ya Yesu Kristo iliyomwagika kama jasho la damu pale Getsemane. Tuanze kwa kutazama muktadha wenyewe. Mwinjili Luka sura ya 22 aya 39 hadi 46. Tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo yupo pamoja na wanafunzi wake kama ilivyokuwa kawaida yake kwenda katika mlima wa Mizeituni. Kwanza anaanza kwa kuwaambia wanafunzi wake, ombeni msiingie katika majaribu. Baadaye kidogo anatoka anaenda mahala pa faragha kusali. Katika kusali anamuomba Baba wa mbinguni kwamba ikiwezekana, kama mapenzi yako, kikombe hiki kiniepuke, si kwa jinsi nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, jambo la kwanza tunalotafakarishwa hapa ni kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo alitilia maanani kutimiza mapenzi ya Baba yake. Katika shirika letu tunaye mtumishi wa Mungu Yohane Melini. Yeye katika maisha yake alijitahidi sana katika kufanya yote kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Na namnukuu, alisema kwamba sitamani kuishi, sitamani kifo, ila ninachokitamani zaidi ni kufanya mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, katika maisha yetu ya kila siku tunamwomba Mwenyezi Mungu, lakini Mungu anatujibu si kwa kadri tunavyotaka sisi, bali anavyotaka yeye. Pia Bwana wetu Yesu Kristo katika sala ile ya Bwana anaposali, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Kwa hiyo si kwa jinsi tutakavyo sisi, bali atakavyo Mwenyezi Mungu. Hatumpangii Mungu, bali tunaomba kwa Mwenyezi Mungu. Mungu ndivyo anayetutimizia na anajibu kwa namna anayoitaka yeye. Ndugu wapendwa, tunapotafakari haya pia tutafakari hiki kikombe ambacho Bwana wetu Yesu Kristo ilimbidi akinywe. Katika maisha yale tunayoyaomba yanakuja na kikombe cha mateso. Kwa hiyo tunachopaswa kukifanya katika maisha ni kumtumainia Mwenyezi Mungu na kuongeza viwango vya imani yetu. Tunapoongeza viwango vya imani yetu, Mwenyezi Mungu anatukirimia baraka zake na anatujalia neema nyingi katika maisha. Basi tunamwona Bwana wetu Yesu Kristo baada ya kusali anarudi kwa wanafunzi wake, anawakuta wamelala. Anawaambia, msiwe katika usingizi, msali msiingie katika majaribu. Kwa maana ya kwamba sio kwamba tusiingie, kwamba tukisali hatuingii katika majaribu, lakini kwa kupitia sala tunapata ule ujasiri ambao unaweza kutusaidia katika kushinda hayo majaribu. Hivyo ndugu zangu wapendwa watazamaji na wasikilizaji, tuone uwezekano wa kujitahidi katika kusali kwa bidii, ili basi tuweze kupata ule ujasiri tukiwa katika majaribu tuweze kuyashinda katika maisha yetu. Hivyo katika kutimiza mapenzi ya Mungu, mara nyingi mapenzi ya Mwenyezi Mungu yana huzuni, ni machungu, yana sononeko, yana magazabu. Hivyo lakini mwisho wake ni furaha. Mfano mzuri ni Bwana wetu Yesu Kristo, anapata hofu. Mwinjili Luka anaandika kwamba hali yake ilikuwa kama matone ya damu yakidondoka katika nchi. Hivyo katika kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu tutapata machungu, tutapata masononeko, lakini mwisho wake ni faraja. Mfano mzuri tunamrudia Bwana wetu Yesu Kristo mwenyewe. Aliingia katika mateso, kusulubiwa na kufa, lakini mwisho wa siku alifufuka, tunaona ushindi. Kwa hiyo katika kutimiza mapenzi ya Mwenyezi Mungu Tunapata machungu, lakini mwisho wake na hatima yake ni furaha. Hivyo basi tuone katika bidii ya kujitahidi kuishi kadiri impendezavyo Mwenyezi Mungu, na atusaidie basi katika maisha yetu na katika imani yetu sisi wa Kristo tuweze kuenenda vyema katika matendo yetu. Damu ya Kristo itulinde, damu ya Kristo itutakase, itukuzwe damu ya Kristo.
Milele. Amina.
Asante sana Frateli Patrick kwa tafakari ya toleo la pili ambalo umetuongoza kutafakari jasho la damu. Na sasa basi ninamkaribisha Frateli Paul Liza kwa tafakari ya toleo la tatu. Karibu Frateli Liza.
Asante sana mpendwa msikilizaji na mtazamaji. Katika toleo la tatu tunaalikwa kutafakari juu ya damu ya Kristo iliyomwagika pale alipopigwa mijeledi. Wapendwa, katika maisha ya kawaida mtu anapopigwa, haijalishi kwa kutumia kitu cha namna gani, mpaka anavuja damu, huwa anapata maumivu makubwa sana. Lakini kitakachomuumiza zaidi ni pale ambapo anapigwa bila kosa. Pilato anamhukumu Yesu apigwe mijeledi ingawa haoni kosa. Pilato anatambua kwamba Yesu ni mtu mwema na ni wa haki, lakini anamhukumu. Na hii yote inatokea kutokana na msukumo au kulazimishwa na jamii ambayo alikuwa anaiongoza, wakiwemo wakuu wa makuhani. Na hii yote inatokea ni kwa ajili ya maslahi yao. Katika toleo hili tunaalikwa kutafakari juu ya mambo mawili. Jambo la kwanza, tunaalikwa kuwa watu wa maisha ya haki siku zote. Katika jamii zetu, jumuiya zetu, familia zetu, wapo watu ambao wako kama Pilato. Daima wao wanashindwa kusimamia ukweli. Wanafahamu kabisa mtuhumiwa hana kosa lolote, lakini bado wanamwajibisha. Na kwa sababu hawataki kuvunja urafiki na wakubwa au watu wanaomtuhumu mtu huyo, ndio maana anaamua kufanya hivyo. Kitendo hiki ni kiovu sana, na kitendo hichi ni kuendelea kumpiga Yesu mijeledi. Kitendo hichi ni kuendelea kumdhalilisha Yesu. Kitendo hichi ni kuendelea kumtesa Yesu. Kitendo hichi ni kuendelea kumpa Yesu adhabu ambayo hastahili kupewa. Na kwa kufanya hivyo tunavunja ule urafiki na Yesu. Basi tunaalikwa kuusimamia ukweli daima ili tuwe rafiki na Yesu. Na jambo la pili ni tunaalikwa kuwa na uvumilivu mkamilifu. Kristo alivumilia kupigwa mijeledi na kuvuja damu, akafa na akashinda mauti, akafufuka, na hapo baadaye hakulipiza kisasi kwa wale waliomtesa, badala yake aliendelea kuwapenda zaidi. Nasi pia tunaalikwa kuvumiliana. Tumwige Kristo tunapopitia magumu au changamoto, tuvumiliane, tutashinda. Tumwige Kristo, tusilipize kisasi iwapo magumu hayo yanasababishwa na ndugu zetu. Itukuze damu ya Kristo.
Milele amina. Asante sana Frateli Paul Liza kwa tafakari ya toleo la tatu ambalo umetutafakarisha juu ya kupigwa mijeledi Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa tutakwenda kutafakari toleo la nne. Ninamkaribisha Frateli Keni basi atuongoze katika tafakari ya toleo hilo la nne. Karibu Frateli.
Asante sana Baba Padre. Na toleo la nne linasema kwamba Yesu Kristo alimwaga damu alipovikwa taji la miiba. Kama tulivyokwisha kusikiliza kwa aliyetutafakarisha toleo la tatu kwamba Kristo alipopata ile hukumu kutoka kwa Ponsio Pilato, tukio la kwanza analokutana nalo ni kupigwa mijeledi. Lakini basi baada ya mijeledi, maudhia hayakuishia hapo. Tukio linalofuata anavikwa taji la miiba. Kama tunavyofahamu kwamba mfalme yoyote utambulisho wake huwa ni taji, na Kristo alitambulika kama mfalme wa Wayahudi. Lakini anachokutana nacho katika safari yake ya mateso ni kuvikwa taji la maumivu, sio taji lile ambalo linaweza kumpa mtu furaha kama ambavyo tunaona kwa wafalme wengine. Lakini maumivu ambayo Kristo anakutana nayo kupitia taji hili ni maumivu ambayo yanatupelekea katika furaha si ya kwake, bali furaha ya Baba, kwani Mungu anatukuzwa na mwanadamu anatakatifuzwa kwa kupitia fumbo la ukombozi.
Bwana wetu Yesu Kristo anapovikwa taji hili la miba, matukio ambayo yanaendelea katika muktadha ule ni pamoja na kudhihakiwa kwa jina la Kristo mfalme wa Mayahudi, anapigwa na hata kutemewa mate. Hii inaweza kutupa picha gani? Ni kwamba ingawaje anahukumiwa pasipo kuonekana kwa kosa lake, lakini hukumu inapelekea hata kuondolewa kwa uthamani wa ubinadamu. Tukumbuke kwamba Kristo alitwaa ubinadamu wetu ingalikuwa ni yeye ni Mungu. Mbali na hapo, kwa kutemewa mate hivyo basi wanaondolewa ubinadamu wake. Hii inatukumbusha nini na inatutafakarisha nini? Wale wenye mamlaka ambao ni watu wanaosimamia haki, ama mtu yoyote mwenye wadhifa wowote, usifike mahali ukatoa hukumu ambayo inaweza kumtoa mtu ubinadamu wake. Wapo wafungwa, watendewe haki hata kama wamefanya makosa kweli. Lakini jambo lingine ambalo tunalitafakari kwa tukio hili la Kristo kuvikwa taji la miiba, kama tunavyoweza kutafakari katika Rozari Takatifu Matendo ya Uchungu, kwamba ni mfano ama msingi wa namna ya kushinda kiburi. Tukumbuke wazi kwamba Kristo ni mfalme na anavikwa taji la miiba ambalo kwake linaongeza maumivu ya kimwili na yale maudhia na maneno mbalimbali yanaongeza zaidi maumivu ya kiroho. Kama anavyotueleza Mtume Paulo katika ule waraka anaoandikia Wafilipi sura ile ya 2 kwamba Kristo mwenyewe alikubali kuwa mtii na kuyavumilia yote kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Mtume Paulo anatutafakarisha nini katika waraka huu? Ni kwamba Kristo ingalikuwa alikuwa na umungu ndani yake, hakutaka kuonyesha majivuno na uwezo wake wa kuonyesha kwamba angeweza kuwaadhibu wale ama kulipa kisasi kwa wale ambao walimfanyia dhihaka za namna mbalimbali. Hii inatufundisha nini? Ni kwamba katika maumivu na safari ya kuambatana na Kristo kwa ajili ya kuitetea Injili, yatupasa kuvumilia, kama ambavyo aliyetufundisha na kutafakarisha juu ya toleo la pili amesema kwamba kutimiza mapenzi ya Baba kuna dai kujisadaka na kuvumilia yote. Basi tuendelee kuwa watii na kuvumilia yote. Tusitumie nafasi zetu ama nyazifa ama uwezo mbalimbali tulionao wa kibinadamu ama karama zetu zozote kwa kujivuna ama kuonyesha kiburi, bali yote tufanye kwa unyenyekevu kwa ajili ya sifa na utukufu wa Mungu, ili basi tunapoendelea kufanya kazi zetu za kila siku tuweze kushirikisha na kusafiri pamoja na Kristo kwa ajili ya ukombozi. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina. Asante sana Frateli Keni kwa kutushirikisha toleo hilo la nne juu ya kuvikwa taji Bwana wetu Yesu Kristo. Na sasa nimkaribishe Frateli Kasongi aweze kutafakarisha toleo la tano. Karibu Frateli Kasongi.
Sinashukuru Baba, katika toleo hili la tano tutaanza kwa kuangalia maandiko matakatifu. Tutatazama mwinjili Yohane sura 19 aya 17. Katika sehemu ya injili hii tunaona Kristo anapotoka kwa Pilato, sasa anaianza safari ya ukombozi, anachukua msalaba. Basi katika toleo hili tutatazama juu ya damu ya Kristo inayomwagika katika safari yake kuelekea Kalvari. Basi ndugu wapenzi watazamaji, katika maisha yetu ya kawaida, tukianza kwa kumtazama Kristo mwenyewe, kwanza tuanze kutazama mila na desturi za Wayahudi kipindi cha Kristo. Ilikuwa ni desturi yao kwamba mtu akifanya kosa anaadhibiwa. Adhabu yenyewe ilikuwa inaenda moja kwa moja katika kumtundika mtu msalabani, ili kuonesha fundisho kwa watu wengine ambao watatenda kosa jingine, aidha kama hilo au kosa jingine. Kwa hiyo katika historia hiyo ya Kristo na pamoja na desturi ya Wayahudi, na ndicho kilichompata Kristo. Katika toleo hili tunaona kwamba Kristo anapotoka kwa Pilato, anapoianza safari ya ukombozi kuelekea Kalvari, sasa tunaweza tukajiuliza kwamba ni hatua zipi au kuna sehemu gani Kristo alimwaga damu. Kristo amemwaga damu sehemu nyingi. Tukitazama katika safari ya kuelekea Kalvari, tunaona Kristo anaanguka mara tatu. Basi Kristo anapoanguka mara tatu, anaanguka mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ananyanyuka tena.
Anapoanguka ni sababu ya ile misalaba ni mizito. Akibeba mabegani damu inamtoka, akidondoka damu inamtoka. Ndo fumbo hili linavyotualika tutafakari kwa pamoja juu ya damu hiyo iliyomwagika. Basi ndugu zangu, katika fumbo hili nawaalika tujifunze mambo mawili. Jambo la kwanza ni upendo wa Kristo ambao alituonesha sisi kama viumbe vyake, kukubali kuja kwetu kufa kwa ajili yetu. Kristo anapokabidhiwa msalaba anakabidhiwa, lakini anaupokea, anaubeba na anasema yuko tayari kwenda kufa kwa ajili yetu sisi, mimi na wewe ambaye ni wa dhambi. Basi tukiwa tunatafakari fumbo hili, tutafakari pia kuhusu upendo huu. Upendo huu ni upendo ambao Kristo anatuonesha. Si rahisi kwa mtu kuutoa uhai wake kwa ajili ya mwingine, lakini Kristo mwenyewe ametuonesha njia kwamba mambo yanawezekana katika Kristo. Basi hata sisi katika maisha yetu mara nyingi sana tunakuwa tunakoseana hapa na hapa, lakini tumtazame Kristo aliyetuonesha njia kwamba katika maisha yetu sisi tukiwa katika kuelekea Kalvari yetu, tukiwa katika maisha yetu ya kawaida, tukumbuke kwamba kuna watu wanaohitaji, kuna watu ambao wanahitaji upendo wetu. Hivyo tunaalikwa na Kristo mwenyewe kwamba hata hao tuwaonee huruma na tuwapende kadiri walivyo. Basi katika sehemu nyingine ambayo Kristo anatualika tujifunze ni kwamba udumifu katika mateso. Kristo mwenyewe anatuonesha hili. Anapopokea msalaba, anaubeba mabegani, anakubali kuelekea Kalvari, anakufa na mwisho anafufuka. Anatutia nguvu kwamba tudumu katika mateso. Katika ulimwengu wa sasa hivi kila mtu ana mateso yake, kila mtu ana changamoto zake. Sasa changamoto hizo zisiwe chanzo cha sisi kutengana au kukata tamaa. Kristo angekata tamaa tusingekombolewa, lakini alivyosema kwamba yuko tayari kufa kwa ajili yetu, ndio hapo ukombozi ulipokuja kwetu sisi. Basi tukiwa tunatafakari kuhusu fumbo hili, pia na sisi tunaalikwa tusikate tamaa katika changamoto zozote zile. Maana mwanzo kukata tamaa kuna matokeo mengine. Mtu anaweza akapelekea kujiua na kufanya kitu chochote kile ambacho kitamdhuru na kudhuru hata jamii inayomzunguka. Hivyo tunaalikwa tudumu katika udumifu wa kuyakabili mateso yetu. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina. Asante sana Frateli Kasongi kwa kutafakarisha katika toleo hilo la tano ambalo Bwana wetu Yesu Kristo anamwaga damu anapobeba msalaba wake katika safari ya kuelekea Kalvari. Na sasa nitamkaribisha Frateli Mwandiga atutafakarishe toleo la sita. Karibu Frateli Mwandiga.
Katika toleo la sita tunatafakari juu ya Bwana wetu Yesu Kristo alipomwaga damu yake alipokuwa akisulubiwa. Tunaona katika Injili ya Mathayo sura ya 27 aya ya 47. Hapo tunasoma kwamba Bwana wetu Yesu Kristo alistahimili msalaba wake alipokuwa anasulubiwa. Tuna tafakari katika mwezi huu wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Katika tafakari hii inatukumbusha kwamba maisha ya kila siku yanatupeleka katika kusulubiwa kwa namna moja ama nyingine, kwa yale tunayokumbana nayo kila siku. Mwanzilishi wa shirika yetu Mtakatifu Gaspari del Bufalo anafundisha kwamba maisha ya kila siku yamejawa misalaba. Hivyo tuibebe misalaba hiyo na tukubali kusulubiwa katika misalaba hiyo, ili mwisho wa siku tufikie ushindi kama Bwana wetu Yesu Kristo alivyofikia ushindi katika kusulubiwa kwake alipokuwa akimkomboa mwanadamu. Katika maisha ya kila siku, kama ambavyo Bwana wetu Yesu Kristo alipomwaga damu yake alipokuwa akisulubiwa, sisi nasi tunaweza tukamwaga damu yetu tunapokumbana na madhila ya kila siku ya maisha. Mfano kufiwa, mfano uchungu, magonjwa, hata umaskini wakati mwingine. Unaweza ukachubua maisha yetu, utu wetu wa ndani, unaweza ukatweza hata utu wetu. Bwana wetu Yesu Kristo kwa kielelezo chake cha kumwaga damu yake alipokuwa akisulubiwa, kitukumbushe na sisi pia tunapokuwa tunakumbana na madhila ya maisha, tukubali kusulubiwa katika hayo, tukiamini na tukiomba mastahili ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo itusaidie katika kushinda tunapokuwa tukisulubiwa. Pia katika tafakari hii inatukumbusha wazi kwamba Maisha ya kila siku yanakuwa na changamoto mbalimbali. Tumesikia mafundisho mengi ya siku hizi yakiwafundisha watu kwamba haiwezekani mtu ambaye anamwamini na kumtumainia Kristo aingie kwenye magonjwa. Haiwezekani mtu ambaye anamtumainia Kristo awe maskini. Haiwezekani mtu anayemtumainia Kristo afe. Ndugu zangu wapendwa, tunaona vile ambavyo kielelezo chetu Bwana wetu Yesu Kristo alivyokubali kufa. Hivyo na sisi kwa kufa kwake na kufufuka kwake kutukumbushe kwamba maisha yanaweza kutupeleka katika hali ya uduni au hali ya chini, lakini kwa ustahimilivu wetu na kwa kukubali kumwaga kwetu, kukubali kumwaga damu yetu kutatupelekea katika ushindi. Katika Injili ya Marko sura ya 13 aya ya 13 nasema atakayestahimili hata mwisho ndiye atakayeokoka. Hivyo wokovu wetu utatokana pale ambapo tutakubali kusulubiwa katika maisha, tukimtumainia Kristo, tukimwamini Kristo, tukimtazamia Kristo, yeye aliyeshinda katika kusulubiwa kwake. Hata sisi tunaweza kushinda pale maisha yanapotupeleka katika misalaba ya kila siku. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina. Asante sana Frateli Mwandiga Keli kwa tafakari nzuri katika fumbo hili la sita ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alimwaga damu aliposulubiwa. Na sasa ninamkaribisha Frateli Simon atuongoze na kutafakarisha katika fumbo la saba na la mwisho. Karibu Frateli.
Asante Baba. Katika toleo la saba tunatafakari Yesu aliyemwaga damu alipochomwa mkuki ubavuni. Rejea Injili ya Yohane sura ya 19 ya 33 hadi 34. Ndugu mtazamaji na msikilizaji, tendo la kuchomwa Yesu ubavuni liliaminika kuwa ni chemchemi ya uhai wetu, na huo ndio mto wa rehema ambapo tunaupata, ambapo neema zote zinatiririka kupitia maji na damu ya Agano Jipya. Leo hii tunapata neema kupitia sakramenti takatifu ambazo chanzo chake ni Kristo mwenyewe kwa upendo wake wa ajabu kwetu aliyotupenda na kuamua kubaki kati yetu kwa njia ya sakramenti takatifu. Kumbe ni Yesu mwenyewe anaingia katika maisha ya Mkristo. Kwa njia hiyo tunapata nafasi ya kuzungumzana naye, kutafakari na kuongea naye zaidi, kumweleza matatizo yetu. Hivyo neema za sakramenti hizo zinamfikia Mkristo bila kujali hali ya mhudumu wa sakramenti hizo. Yaani katika lugha ya kanisa tunaita ex opera operato. Ni katika sakramenti zilizotoka katika ubavu wa Kristo, yaani sakramenti ya ubatizo na Ekaristi Takatifu, Kristo anatulisha yeye mwenyewe kwa mwili wake na anatutakasa kwa njia ya ubatizo. Mpendwa msikilizaji, tunapohitimisha mwezi huu wa damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni mwaliko tunaoupata kutafakari juu ya damu takatifu ya Bwana wetu Yesu Kristo, na hasa katika sakramenti hizi ambazo Kristo mwenyewe ametuachia. Kristo mwenyewe amekubali kukaa kati yetu kwa njia ya maumbo ya mkate na divai, ili tuongee naye, tuzungumze naye. Wewe kaka, wewe dada, baba, mama, nikualike tutafakari kwa kina kuhusu sakramenti takatifu ambazo Kristo ametuachia. Ni kitu gani kinakuzuia wewe kujongea sakramenti ya kitubio? Ni kitu gani kinakuzuia wewe kujongea sakramenti ya Ekaristi Takatifu? Kama ni makando kando, basi ni wakati sasa wa kutafakari na kuachana nayo na kumrudia huyu Kristo ambaye ameamua kubaki kati yetu kwa njia ya sakramenti hizi takatifu. Kumbe tunapofanya hitimisho, iwe ni chachu kwetu kujongea na kuwa Wakristo wapya wa kuyaendea haya maumbo ya mkate na divai, kuzijongea hizi sakramenti ambazo Kristo mwenyewe ametuachia. Tuombe neema hiyo kwa njia ya damu takatifu sana ya Bwana wetu Yesu Kristo, kuunganika na Mungu kupitia sakramenti takatifu. Moyo wa Yesu ni moyo uliojaa mapendo. Tunajifunza kwake kwa sababu anatulisha kupitia Ekaristi Takatifu. Sisi pia kama Wakristo yatupasa kujifunza mapendo, huruma kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Damu ya Kristo, tumaini la wanaotubu. Itukuzwe damu ya Kristo.
Milele amina.
Asante sana Frateli Simon kwa kutuongoza katika tafakari ya toleo la saba ambapo Bwana wetu Yesu Kristo alichomwa mkuki ubavuni na maji na damu vikatoka. Tunakushukuru mpendwa msikilizaji ambaye ulikuwa pamoja na sisi tukitafakari juu ya matoleo saba pamoja na hawa mafrateli. Na imekuwa bahati kwamba leo tunahitimisha tafakari ya mwezi wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuhitimisha tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika mwezi wa saba haimaanishi tunahitimisha kuabudu na kuiheshimu tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu. Badala yake, tendo la kuabudu na kuheshimu tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni tendo ambalo linapaswa kuwa endelevu, kwa sababu tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo ni kiini cha tasaufi nyingine zote, na hivi kila mmoja wetu ana wajibu huo wa kuieneza na kuitangaza tasaufi ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa maneno yake, kwa matendo yake, kwa maisha yake. Itukuzwe damu ya Kristo
milele. Amina.
Ni matumaini yangu ya kwamba umesikia mengi na kujifunza mengi hasa juu ya matoleo saba, na ninaamini ya kwamba tunapotamatisha mwezi huu wa damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo, ni mengi umeyasikia kupitia vipindi mbalimbali. Mpaka wakati mwingine, ninamshukuru sana kwa dhati Padre Benjamin Mwinuka, mlezi wa seminari ya mtumishi wa Mungu Yohane Merlin Miyuji, Jimbo Kuu Katoliki Dodoma. Lakini kwa namna pia ya kipekee niwashukuru sana mafrateri ambao wametujuza mengi juu ya matoleo hayo saba. Ninaamini huu ni mwanzo. Tukijaliwa wakati mwingine, basi baraka za Mwenyezi Mungu zikiruhusu kuendelea kuwa nasi, tutapata nafasi ya kushirikishana mengi zaidi, si ndivyo?
Kabisa.
Karibuni tena na ninyi Mwangaza, tusiishie kuja tu Miyuji, wakati mwingine karibuni pia Mwangaza.
Asante sana, tunakushukuru.
Asante. Mtazamaji wa Mwangaza Digital na msikilizaji wa Radio Mwangaza FM, kipindi cha Mungurumo wa Sifa, tunatamatisha hivyo katika mwezi huu wa saba, mwezi maalum kabisa kwa ajili ya maadhimisho ya damu azizi ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa niaba ya Nemes Victor Michael na Derek Chomi nyuma ya kamera, kwa niaba ya Derek Chomi na Nemes Victor Michael nyuma ya kamera, mimi ni Rose mwana wa James mjukuu akipeleka Simba ya ukiniita dada wa upendo. Kabla ya kutamatisha, nimkaribishe Baba Benjamin Mwinuka atufungie kwa sala, na hatutaondoka tukakuacha hivi hivi. Mafrateri wanasema lazima kama tulivyoanza kwa wimbo tutaondoka kwa wimbo. Karibu baba.
Asante sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. E Baba wa milele, tunakutolea damu takatifu ya Yesu kwa msamaha wa dhambi zetu, kwa ajili ya roho za watu walioko toharani na kwa mahitaji ya kanisa lako lote takatifu. Amina. Msaada wetu katika jina la Bwana
aliyeumba mbingu na nchi.
Bwana awe nanyi Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
na awe rohoni mwako. Amina.
Amani ya Bwana ibaki nawe msikilizaji.
Mungu alimtoa Yesu kusudi awe kwa damu yake njia ya kuondoa dhambi. Mungu alimtoa Yesu kusudi awe kwa damu yake njia ya kuondoa dhambi. Njia ya kuondolea watu dhambi zao. Mungu alimtoa Yesu kusudi awe kwa damu yake njia ya kuondoa dhambi.